Sisi wote ni waja wake, nasi safari yetu ipo njiani. Kila mtu amepangiwa muda wake na kwa namna yake. Yamesemwa mengi ambayo yote yanakubalika, nami nisingependa kuyarudia, ila niseme tu kwamba Mheshimiwa Magufuli alitufundisha mengi, wengi tunayaishi na tunaendelea kumuenzi na tunaendelea kumwombea Mwenyezi Mungu aendelee kumpa pumziko la milele mbinguni. Ninaamini kabisa kwamba aliko analiombea taifa letu la Tanzania katika maendeleo yote ambayo aliyaanzisha na yale aliyoyatarajia kuyaendeleza. Mwenyezi Mungu aendelee kuwabariki viongozi wetu waliopo sasa, wayaendeleze hayo na waendelee kutuendeleza sisi wa Tanzania kwa ujumla, ili maendeleo tunayoyatafakari wakati wote na yale tunayoyaota wakati wote basi tuyapate kweli. Raha ya milele umpe e Bwana, apumzike kwa amani. Asanteni sana kwa salamu hizi.
Mengi yamezungumzwa na walionitangulia na tena yamesemwa kwa ufundi na kwa kumjua vizuri na kumfahamu vizuri hayati Dr. John Pombe Magufuli. Nimesimama hapa baada ya kuwa nimepata nafasi hii, niseme moja tu kwamba kila mmoja angepewa nafasi katika wote waliosimama hapa kueleza lolote juu ya Dr. John Pombe Magufuli, ama angepewa karatasi ya kuandika yale anayoyafahamu kutoka kwake, angeandika kurasa nyingi sana juu ya yale anayoyafahamu. Lakini jambo moja la maana la msingi sana, Dr. John Pombe Joseph Magufuli, pamoja na ukweli kwamba hatuko naye duniani, bado anaishi kwenye mioyo ya Watanzania. Na hii haikutokea kwa bahati mbaya, ni kwa sababu alifanya kazi nzuri, aliheshimu Tanzania, lakini muhimu zaidi aliwapenda Watanzania. Kazi ambayo Dr. Samia Suluhu Hassan ameiendeleza tena kwa kasi kubwa, hasa kwa miradi mikubwa ambayo yeye aliianzisha, amehakikisha kuwa anaitimiza. Tutaendelea kumwombea mpendwa wetu, tunaendelea kukuombea sana Mama Janet Magufuli, kwanza kwa we mwenyewe kuiweka pamoja familia na kulifanya tukio hili kuwa linatokea kila wakati. Sisi tunatupa nafasi ya kureflect yale ambayo tulijifunza kutoka kwake. Tunakushukuru sana wewe pamoja na familia, lakini tunakushukuru sana mgeni rasmi kwa kuja huku kwetu Geita kwa ajili ya jambo hili. Na waomba wanachato tuendelee kuyaenzi yote mema ambayo alitufundisha na Watanzania wote kwa ujumla, ili tuweze kuyaishi kwa vitendo. Raha ya milele umpe Bwana, apumzike kwa amani. Asante.
Naomba kunukuu. Leo hii tuko hapa kwenye kumbukizi hii, hatuwezi kujitenga na sifa hizi kwa hayati Dr. John Pombe Magufuli. Alikuwa mchapakazi, alikuwa na akili za ndani ya darasa, lakini pia hata nje katika kutekeleza majukumu yake. Alikuwa ni kiongozi mzalendo. Uzalendo unajengwa na uwajibikaji, uaminifu, uadilifu, lakini pia kupenda maendeleo na matokeo ya kazi hizo. Huu ndio uzalendo. Hayati yeye alikuwa ni mtu mkweli, lakini pia alikuwa hana mzaha katika mambo yake na ni mkali. Alikemea maovu, wezi, wala rushwa, wabadhirifu wa mali za umma, na yule ambaye hakufuata misingi hii aliachana naye. Huu ndio ulikuwa utaratibu wake. Leo pia tunamkumbuka hayati Dr. John Pombe Magufuli. Sisi ambao tulikuwa karibu naye tuliweza kushuhudia na kunufaika na busara zake na hekima zake Katika kuongoza taifa hili na hasa kutambua rasilimali za nchi na wananchi wenyewe na wanyonge wakiwepo.
Hayati John Pombe Joseph Magufuli, bahati nzuri tumeishi naye, tumefanya kazi kwa pamoja kwa kipindi karibu chote. Ni kiongozi mmoja ambaye alikuwa mimi ananigusa sana, kwa sababu ni mtu alikuwa na moyo ambao muda wote anataka mkae mnafurahi, sio kununiana. Alikuwa anapenda matani mengine, na mimi hasa ndio nilikuwa naonewa sana. Maana nikikutana na simu, hujamaliza mahari ya mke wako. We mzee, nishalipa mimi. Kaja kaniteua kwenda kuwa mjumbe kamati kuu, asema na hiyo vile vile utaongeza ng'ombe. Nikamwambia oho, hapa sasa kazi itakuwa ngumu sana. Kwa hiyo alikuwa na vipindi vizuri sana ambavyo mnaweza mkafurahi mkacheka na nini, lakini anapokuja kwenye masuala ya msingi, maadili, alikuwa hana utani. Alisimama kama kiongozi. Kwa hiyo ukiwa ni mwizi, ukiwa ni mtu ambaye unakula rushwa, unatoa rushwa, kwake urafiki ulikuwa unakwisha hapo hapo. Kwa hiyo kama Watanzania tuna mengi ya kujifunza kutoka kwake, kwa namna alivyokuwa anajaribu kuishi, alikuwa anayaishi maisha ambayo ni mfano mzuri.
Na kati ya mambo ambayo ninayakumbuka vizuri sana, hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli, kati ya vitu alivyokuwa ananisisitiza sana, na Watanzania kwa ujumla mnakumbuka, ni kumtegemea Mungu. Kwangu mimi nina kumbukumbu ya pekee sana. Wakati fulani mgongo ulikuwa unanisumbua sumbua, nilipomweleza zawadi aliyonipatia, sijui Mama Janet kama unafahamu, alinipatia kitabu cha mawaridi, lakini pia alinitafutia masista kutoka Karagwe kuniombea. Lakini unakumbuka vizuri, wakati nimeugua alinishirikisha katika upendo wa familia. Alimuita Mama Janet kuniombea kwenye simu. Tumsifu Yesu Kristo. Naomba Watanzania wenzangu, hili ni fundisho kubwa tulishike. Asijifanye mtu ni mjanja. Kumtegemea Mungu ni maarifa makubwa sana.
Kwanza tunamkumbuka Rais wa awamu ya tano Dr. John Pombe Magufuli, lakini msisahau kwamba alikuwa mwenyekiti wa tano wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo tunakumbuka rais na tunakumbuka mwenyekiti wa chama chetu. Mambo ambayo naweza kuyasema hapa ni mengi, lakini siwezi kuyasema kwa sababu yote mmeshasema. Nitasema yale ambayo hamkusema. Sifa nyingi sana mmesema, lakini moja ambayo hamkusema ni kwamba Dr. Magufuli alikuwa mtu mwenye uwezo mkubwa wa kuthubutu. Kuna mambo ambayo wengine labda wasingeyaweza. Yeye ndiye aliyetekeleza uamuzi wa tano wa mwaka 54 wa kupeleka makao makuu yakakamilika kule Dodoma. Jambo gumu kweli, hata wewe ungepewa labda ungefariki kabla hujatekeleza hilo, lakini Dr. Magufuli alitekeleza kwa kuthubutu tu. Kwa hiyo kwa kweli kila mtu ana karama ya kwake, ndio hiyo moja ya kuthubutu, na nyingine nyingi ambayo amesema. Wako waliosema alikuwa mzalendo, mimi nakubaliana nao, lakini nataka kutoa ushuhuda wa uzalendo wake. Madhumuni ya chama cha TANU na CCM yameandikwa, yanasema Moja ni kuhakikisha kwamba rasilimali za taifa zinatumika kuondoa umaskini, maradhi na ujinga. Na rasilimali hizo ni pamoja na madini, gesi na vitu vingine vyote na ardhi. Wawekezaji waliokuwa wanaingia kwenye madini hapa walikuwa wanatupa kitu kinaitwa nini? Mrabaha. Kuna wakati walikuwa wanatupa 3%. Hayati Magufuli alipambana nao, akahakikisha bila kutoa hasa senti, serikali inamiliki 16% ya migodi ile mikubwa inayotoa faida kubwa zaidi kutokana na madini. Hiyo ndio kielelezo cha uzalendo. Wengine wakipewa wanaanza kula zile ule mrahaba, yeye akahakikisha nchi inapata faida kutokana na madini ambayo ni rasilimali yetu. Hicho ni kielelezo kikubwa sana cha uzalendo. Mengine yote mmeshasema. Sisi CCM huwa tunaandika ilani na tunamkumbuka Mheshimiwa Magufuli kuwa mtekelezaji aliyefanya kazi kubwa sana katika kutekeleza hizo ilani za chama chetu 2015 mpaka Mungu alipomuita mwaka 2021. Mengine yote yameshasemwa, kuna reli, kuna bandari, kuna nini, kila kitu alifanya katika kukuza maendeleo ya taifa letu. Sasa kuishi, Mzee Mwinyi ametuachia msemo, anasema maisha ni hadithi. Anatuasa tujitahidi kuwa kutengeneza hadithi nzuri. Sasa mwenzetu marehemu ambaye tunamwenzi leo amefanya hadithi, ameacha hadithi nzuri sana sana. Maana kazi zake wala huna haja ya kukaa ukafikiri, zinaonekana. Hata ukitaka kuzihujumu zenyewe zitakubishia. Kuna reli, kuna madaraja yapo na yataendelea kuwepo. Kwa hiyo hadithi ya hayati Magufuli ni hadithi njema kwa maendeleo ya Tanzania, na sisi CCM tunamuenzi sana kwa sababu hiyo, na tunajifunza kutoka hapo na kuhakikisha kazi alizozianza zinaendelezwa kikamilifu.
Kwa hakika Watanzania tunaendelea kumkumbuka na kumwenzi hayati Magufuli kutokana na uongozi wake ulioacha alama muhimu za maendeleo katika kipindi cha uongozi wake. Hii ndio sababu kila inapofika siku kama ya leo ya tarehe 17 Machi tunajumuika kwa ajili ya sala na kumbukizi ya mpendwa wetu hayati Dr. Magufuli. Mheshimiwa Makamu wa Rais, wageni waalikwa na ndugu wananchi, ni dhahiri kuwa namna bora ya kumwenzi na kumkumbuka hayati Rais Magufuli ni kuendeleza dhamira yake ya kuhimiza uwajibikaji, kuwajali wananchi hasa wanyonge, na kuhakikisha rasilimali za nchi zinalindwa kwa maslahi ya Watanzania wote. Aidha, hayati Dr. Magufuli alikuwa muumini mkubwa wa Muungano wa Tanzania kwa kuhakikisha wananchi wa pande zote mbili wananufaika na muungano huo kwa dhamira ile ile ya waasisi wa taifa letu, hayati Baba wa Taifa Mwalimu Julius Nyerere na marehemu Mzee Abeid Amani Karume. Tunamkumbuka hayati Rais Magufuli kuwa alikuwa mtetezi mkubwa wa wanyonge, hasa wananchi wa kawaida, kwa kutetea haki zao na kusimamia kutatua changamoto zao. Aliamini katika kulinda rasilimali za taifa na kuhakikisha zinawanufaisha Watanzania wenyewe. Aidha, alisimamia vyema uwajibikaji na mapambano dhidi ya ufisadi na wizi wa mali ya umma, hatua ambazo zilichangia kwa kiasi kikubwa katika kuimarika kwa nidhamu katika utumishi wa umma na kulinda rasilimali za umma.
Mheshimiwa Makamu wa Rais, wageni waalikwa na ndugu wananchi, napenda kuupongeza uongozi wa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa jitihada zake za kusimamia, kuendeleza na kuhakikisha maono na malengo ya hayati Rais Magufuli yanatimizwa kwa vitendo. Kwa niaba ya serikali na wananchi wa Zanzibar, tunaahidi kuendelea kutoa ushirikiano wa dhati kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Tumekusanyika hapa siku ya leo kumkumbuka, kumwombea, kumshukuru Mungu kwa maisha na vipawa vingi alivyomjalia hayati Dr. John Pombe Magufuli. Katika uhai wake aligusa wengi kupitia utumishi wake na uongozi wake uliotukuka. Pamoja na mambo mengine, Mwenyezi Mungu alimjalia hayati Dr. John Pombe Magufuli kipawa cha uongozi na uwezo mkubwa wa kunena na kutenda yote aliyoyaamini kuwa yana manufaa kwa taifa na watu wake. Kila siku ya maisha yake ilijaa mafunzo kwa kila aliyemuona na kufanya naye kazi. Kimsingi, maisha yake yalikuwa ni darasa zuri kwetu sisi viongozi, na kupitia uongozi wake aliweza kulea na kuinua viongozi wapya wengi, hasa vijana. Waheshimiwa viongozi, wanafamilia na washiriki wote, si jambo rahisi kueleza kwa muda mfupi na ufasaha sifa na mema mengi aliyofanya hayati Dr. John Pombe Magufuli. Ninachoweza kufanya kwa sasa ni kueleza mambo makubwa matatu ninayoona yanatupatia mafundisho kutokana na maisha yake na ambayo tukiyashika tutaweza kumwenzi kwa vitendo kama ifuatavyo. La kwanza, kutoka kwa hayati Magufuli tunajifunza wito wa kila Mtanzania kujitoa na kufanya kazi kwa bidii. Hayati Dr. John Pombe Magufuli alijitambulisha kwa falsafa yake ya hapa kazi tu. Alitaka kila mtu kujituma na kutoa mchango wake kwa taifa kwa njia ya kazi. Aliamini kuwa hiyo ndiyo njia pekee inaweza kututoa katika umaskini, katika ngazi ya mtu mmoja mmoja, kaya na hata taifa kwa ujumla. Mara zote alisisitiza kufanya kazi kwa weledi na bidii kwa kiwango cha juu sana, iwe katika masomo, kazi za nyumbani, ofisini, kilimo, viwanda, biashara au utoaji wa huduma kwa jamii. Pili, katika uongozi tunajifunza kutoka kwa hayati John Pombe Magufuli ujasiri na uthubutu wake katika kufanya maamuzi magumu yenye manufaa kwa taifa letu. Alitufundisha umuhimu wa kuwajibika na kusimamia misingi ya haki na usawa katika kuwahudumia wananchi wote. Hakuyumbishwa katika kupiga vita uzembe wala rushwa. Tatu, alitufundisha kwamba hatima ya Tanzania na Afrika kwa ujumla iko mikononi mwetu wenyewe. Alinukuliwa mara kadhaa akisisitiza kuwa tuna utajiri mkubwa wa rasilimali ambazo tukizilinda na kuzitumia vizuri zinaweza kututoa katika umaskini. Aliahidi kuwa wajibu wa kutatua matatizo ya nchi yetu ya kijamii. Aliamini kuwa wajibu wa kutatua matatizo ya nchi yetu ya kijamii, kisiasa au kiuchumi yako mikononi mwetu sisi wenyewe. Kwa mantiki hiyo, alipingana na dhana ya utegemezi ili kuepukana na athari zake. Waheshimiwa viongozi, wanafamilia na washiriki wote, kwa kutambua na kuenzi mchango wa hayati John Pombe Magufuli, Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan amekuwa akifuatilia kwa karibu ujenzi wa makumbusho yake hapa Chato. Mheshimiwa Rais ametaarifiwa kwamba ili ujenzi wa makumbusho ya hayati Pombe Magufuli yakamilike, zimepungua kiasi cha shilingi milioni 100 ili kukamilisha makumbusho yake hayo. Ninafurahi kuwajulisha kuwa Mheshimiwa Rais ameamua kutoa fedha hizo zote ili kukamilisha kazi hiyo. Napenda kumalizia salamu za serikali kwa kushukuru tena familia ya Dr. John Pombe Magufuli, hasa mama yetu Mama Janet Magufuli kwa kutushirikisha kwenye kumbukizi hili. Pia namshukuru Mhashamu Baba Askofu Niwegumizi, askofu wa jimbo la Rulenge. Lakini pia niseme mimi nina wake wawili, lakini leo nimekuja na mmoja tu. Nimekuja na mke mkubwa, mdogo wa kupata nafasi. Sasa nitakuwa nimefanya jambo baya sana kama sitamtambulisha mke wangu mkubwa, Bi Fatuma Karume. Hebu simama. Huyu ndio mke wangu mkubwa, Bi Fatuma Karume. Huyu ni mke wa rais wa kwanza wa Zanzibar, na Hakuna tukio kubwa la nchi hii mama huyu hajapatikana. Mke wangu nakushukuru kwa kunilindia heshima. Asante sana. Wewe Mpina, kwanza tulikumisi sana wewe. Hebu njoo bwana tusalimiane.
Mheshimiwa Makamu wa Rais, kadri tunavyoendelea na zoezi hili ndivyo ambavyo watu wanazidi kuguswa. Naomba uridhie tuwape nafasi wachangiaji wengine watatu waliojitokeza. Karibuni sana, naomba msogee hapa mbele. Naomba tusogee hapa mbele wale waliojiandaa.
Mheshimiwa Makamu wa Rais.
Kabla hujasema, nimefurahi sana kumuona Mpina. Na unajua mwendo wa CCM utaujua tu hata mtu akienda wapi. Umeona tembea yake ya kichama cha CCM hivi. Haya, endelea.
Mheshimiwa Makamu.
Leo tumekusanyika katika tukio lenye uzito mkubwa katika historia ya taifa letu. Tumekusanyika kukumbuka maisha na urithi wa kiongozi ambaye alitoa sehemu kubwa ya maisha yake kulitumikia taifa letu, hayati Dr. John Pombe Magufuli. Ni miaka 5 imepita tangu siku ile nzito ambayo taifa lilipokea habari ya kuondokewa kwake. Lakini katika historia ya mataifa mengi duniani, kama tujuavyo, uwezo wa viongozi haupimwi kwa muda waliokaa madarakani, bali kwa alama walizoziacha katika maendeleo na mwenendo wa taifa lao. Jina la Dr. John Pombe Magufuli limebaki kuwa sehemu ya historia ya Tanzania na Afrika kwa ujumla. Leo tunapomkumbuka hayati Dr. Magufuli, hatukumbuki tu kama baba wa familia yetu, bali kama mmoja wa viongozi waliobeba kwa uzito mkubwa jukumu la kuimarisha misingi ya maendeleo ya taifa letu. Aidha, katika nafasi hii sisi kama familia yake tunapenda kutoa shukrani zetu za dhati kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa namna ambavyo inaendelea kuhifadhi kumbukumbu za hayati Dr. John Pombe Magufuli kwa heshima na staa inayostahili.
Tunaye msanii anaitwa Harmonize ama Konde Boy, ameomba naye ameguswa aweze kuchangia. Naomba uridhie tumkaribishe aweze kusema kile ambacho anakuja kukiahidi. Karibu sana Harmonize.
Assalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Meza kubwa, kina mama, kina baba, shikamoni. Kama alivyoniintroduce ndugu MC hapa, Mheshimiwa Makamu wa Rais, naomba na mimi niweke mchango wangu mdogo wa shilingi milioni 1. Asante sana.
Wewe Harmonize, hebu subiri. Haiwezekani makofi yote yaliyopigiwa afu upewe milioni 1. Makofi yetu utayalipia.
Basi shilingi milioni 2, Mheshimiwa Makamu wa Rais. Asante sana.
Hapo nimekubali.